Previously on Painful Revenge.
Ni mbaya.
Ai, nani alikupea hiyo maji?
Uncle.
Ni nini mbaya?
Ni mbaya, mama.
Kai. Kai.
Mom, Mom, wake up. Mom.
Sis.
Umefanya nini mamangu? Mom. Mom. Mom.
Sis. Sis, wake up.
Umefanya nini mama?
Wewe ndio ulikuwa naye hapa. Ni nini? Daktari! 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 Daktari!
Mommy, wake up, wake up.
Wacha nimshughulikie ndio nione vile anaendelea, then nitawaita kidogo tu nimshughulikie haraka haraka, si ndio? Nimshughulikie nione vile anaendelea. She will be okay. All will be well.
Mwangalie vizuri.
Your mama is doing well.
What really happened? Huh? Nini ilitendeka?
Mama,
Yes.
Nini mbaya?
acha
Okay,
Ah, wacha.
kunifunika mdomo, acha nimwambie.
ali collapse tu.
Hivyo tu.
Alifanya collapse tu.
Uncle
Hakuna dawa alikunywa, hakuna kitu.
Uncle alikuwa amenipea maji.
Yes.
Aya, uncle alikuwa amenipea maji nikunywe. So mami akakuja,
Janelle, daktari, unajua mimi hapa ndo mtu mzima.
acha nimwambie, akakunywa.
So,
So vile akakunywa akafall, akaanguka.
Huyu ni mtoto wake? Huyu ni mtoto wa huyo mama?
daktari, tuambie venye tunaweza fanya.
Eh.
Ile kitu iko saizi tunamshughulikia kwa sababu venye yako nimemwangalia ako into coma na mama ameumia.
Okay.
Sasa mpaka tufanye vipimo tujue shida ni nini.
Sawa, fanyeni, fanyeni haraka.
Ile kitu mtafanya, mtatupea nafasi tufanye uchunguzi wetu, alafu tutatoa matokeo.
Sawa, fanyeni haraka. Itateka
Sawa mami, but mama will be okay.
na tunaweza muona. Tumekuwa hapa for long.
Unaweza muona lakini ako into coma.
Sawa basi.
So itakuwa ni picha mzuri sana kwa mtoto, lakini mtaingia tu mumuone. Alafu after hapo mnipe nafasi nimshughulikie.
Haina shida. Haina shida.
Karibuni.
Sawa.
Mommy, mommy, please wake up.
Hapana, usilie. Daktari amesema atakuwa sawa.
Wake up.
Relax. Atakuwa sawa. Sis, I'm sorry, you'll be okay. Atakuwa sawa.
Mommy, wake up.
No, don't worry. Usijali, atakuwa sawa.
Up.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa, Janelle. Atakuwa sawa. Acha nikuletee. Acha nikuendee sweta, sawa? Acha nikuendee sweta. Ngoja hapo, ngoja kidogo nikuletee kiti. Mama atakuwa sawa. Sawa, Janelle? Atakuwa sawa.
Mommy, please wake up.
Janelle, mom will be okay. Mom will be okay. Mom will be okay. Sawa. Kaa hapo nikuendee sweta. I'll be back, okay? Alafu mama will be okay. Usishike hapo, ukishika hapo ataumia. Okay? Mom will be okay. Mama atakuwa sawa. Sawa, Janelle, I'm coming. Nenda kukuletea sweta juu tuna joto. Si unajua tunaweza lala huku. Mom will be okay. Come. Sis. Sis, utakuwa poa. Janelle, I'm coming. Nakaa.
Mommy, please wake up. Wake up. Kama kitu nimekufanyia Mungu wake, akinisamehe. Usichukue mamangu, nichukue. Mommy, please wake up. Wake up. Mommy, please wake
Toka wapi?
Mam, nimekumiss, mam. Mam, nilikuwa nimekumiss, please nichukue.
Hapana, wakati wako bado.
Nilikuwa nimekumiss.
Wakati wako bado, rudi kwa mtoto wako.
Hapana mama, hapana mama. Hapana mama, hapana.
Rudi kwa mtoto wako, wakati wako bado. Hapo.
Hapana mama.
Hapana, huwezi kaa hapa.
Mom, please nichukue.
Hapana, huwezi kaa hapa. Huwezi kaa hapa.
Hapana mama. Hapana mama.
Rudi, hapa si pali pako. Rudi.
Mom, please nichukue.
Rudi, rudi. Hapa si pali pako, wakati wako bado. Wakati wako bado. Angalia venye mtoto wako analia.
Please wake up, wake up. Mommy, don't sleep. Mommy, please wake up. Mommy, do you hear me? Please wake up. Mommy, please wake up, wake up. Don't sleep. Mommy, please wake up. Do you hear me?
Rudi, wakati wako bado.
Mom, please usiniache. Please usiniache, nichukue mami. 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 Mami, please. Please usiniache. Mami. Mami, please. Please usiniache. Usiniache, mami. Mami. Please usiniache.
Please wake up, wake up. Mommy, don't sleep. Mommy, please wake up. Mommy, do you hear me? Please wake up. Mommy, please wake up. Mommy, Mommy, umeamka. Daktari! Daktari!
Yes. Unaendeleaje?
Nimemwona akiinua mkono, ameinua mkono.
Mama Lexi, ameinua mkono. Mama Lexi. Mama Lexi. Lexi. Let me check.
Uko sawa?
Unaona mam ako sawa. Sasa tumpatie nafasi siku 2 siku 3 afanye nini? But ameanza kurudisha fahamu.
Daktari ako?
Ako sawa sasa hivi, ukimwangalia, hata ukiangalia kupumua, macho yake imeanza kukaa vizuri.
Umemtoa hii?
Eh?
Hii sasa hatahitaji tena.
Sasa tunatoa kwa sababu ameanza kupumua yeye mwenyewe.
Okay.
Ndio sasa yeye mwenyewe sasa afanye nini ndio tuanze kuona kama lungs zake ziko sawa. Kila pahali tuone amefanya nini, amefanya kwa sababu nini iko sawa, heartbeat yake iko sawa, kupumua anapumua, ako sawa.
Ako sawa.
But anahitaji kupumzika.
Okay. Okay, daktari, nimekusikia.
Mwili ilikuwa haina nguvu.
Yeah.
Na lakini sasa apumzike, hiyo madawa akunywe, drip iendelee kufanya nini, iendelee kutoa.
Nimekusikia daktari. Okay.
Kuna kakitu tumepata ndani lakini tutawaelezea.
Oh, ndani.
Lakini saa hizi anaendelea vizuri. Ni stress hatutampea kwanza mpaka afanye nini? Mpaka arikave vizuri.
Sasa haezi ongea. Haezi ongea.
Akuongea ni ngumu kuongea kwa sababu bado ako kwa hiyo koma, but anaweza kufeel kwa sababu ana move. Ameweza kuishika mtoto, ana move.
Okay. Okay, ame move.
Amenishika hivi.
So tukimpea time kwa sababu tunaona tumechukua tu muda kidogo, kitambo ifike kesho, kesho kutwa ataweza kufungua macho kwa sababu kupumua na kupumua vizuri na nini.
Okay. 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 Sawa. Nilikuwa nimemletea sweta.
Hii sasa akiwa hapa, sasa akiwa hapa tutamtafutia tu blanketi tumfunike aweze kupumua.
Kama ako sawa akiwa hapa. Mfunike basi.
Okay, nilete.
Mfunike tu.
Shika kitu.
Sawa. Okay.
Waangalie.
Daktari atamletea nini afunike.
Cheka hapa kabisa mwili yake.
Okay, iko sawa. Mama ameongea. Mama ameongea.
Ah, amenifanyia tu hivi.
Oh.
Itakuwa tu sawa.
Usishike hii, ukishika daktari ndio anafaa ashike hiyo. Acha ikae hapo hivi. Sawa.
Atakuwa sawa. Sasa tumpee nafasi apumzike, ndiye aweze kufanya nini, kusikia mzuri, aweze kuongea na nyinyi. Lakini ningetaka tuonane pale nje na wewe.
Sawa.
Yeye wacha afanye nini, wacha apumzike.
Sawa.
Mama will be well na anaendelea vizuri, kupumua imerudi vizuri, na pia ukiangalia heart rate yake iko sawa, pressure imeenda chini. Lakini katika ile mambo tulikuwa tunapima, ile kipimo tulichukua ambayo iko lab, mpaka tuangalie, nitakuelezea, nitakuona nje pale nikuelezee matokeo.
Yeah. Oh. Sawa daktari.
Wewe tu peke yako ndio utaambia, wewe si ndio next of kin?
Yes.
Sasa wewe nitakuelezea, wewe ndio brother yake, nitaweza kukuelezea results.
Mimi ni brother yake. Okay.
But 2 to 3 days tutaweza kukaa na yeye hapa.
Sawa.
Ndio apumzike kabisa.
Ona anakaa hapa.
Anakaa hapa ndio aweze kupumzika, apone vizuri. Sasa hizi tunaona tukienda naye kwa nyumba,
Tutakaa na yeye hapa ama tutaenda sisi?
mnaweza enda, mimi mniache ndio niendelee na matibabu.
Sawa.
Kuna zile tunakuanga na check-ups, ikifika kama saa 2 lazima akuje apewe dawa, lazima tumchenjie drip ndio tuone vile anaendelea, na vile madawa tutafanya nini, tutamuongeza.
Tutampea.
So hapa anakaa na nurse 24 hours.
Okay. Sawa daktari. Haya.
Haya, asante sana. Tutoke kidogo nikuelezee.
Daktari, angalia mama, sawa.
Mama kaa na yeye, muongeleshe. You can have a seat. But your mom is okay. Ni kumuongelesha tu, mueleze sawa, all will be well.
Tena nimekuja. Daktari, shida iko wapi?
Sasa shida sasa hii matokeo, hizi ndio results zetu tumepata kutoka kwa lab, na haikuwa ni mzuri.
Daktari. Eh?
Inaonekana alikunywa sumu ama alipewa sumu kwa chakula ama kwa kinywaji.
Ai, sasa nani anaweza kuwa alimpea kinywaji?
Walikuwa na nani kwa nyumba? Kuna mtu mwingine apart from wewe na mtoto? Kwa sababu ikae mzuri, ndio unaona ameenda into coma.
Alicollapse tu akaanguka chini. Hakuna sumu alipewa.
Na hakuna kitu mlikuwa umempea, hakuna kitu alikuwa amekunywa.
Sumu sijui. Sidhani kama sasa hatuwezi mpea sumu. Ni mimi tu na mtoto tu tuko hapa.
Ndio mko hapa na wewe umesema ni ndugu yake.
Mimi the brother, blood brother.
Kwa sababu matokeo inaonyesha hivyo.
Siwezi.
Unajua sasa ile result inatoka kwa lab ndio tunasomea next of kin, ndio sababu nikauliza next of kin ni nani.
So tutafanya aje daktari?
Sasa vile tutafanya,
Ni sawa, hiyo ndio ni matokeo, lakini sidhani kama
tunamshughulikia, timu yetu pale inafanya kazi, inamshughulikia, tumempatia dawa, tunamwekea maji, iflush out that toxic. So kwa siku 2 3 atakuwa ako sawa.
Oh, hii ni nini imeandikwa diclocloxosis?
Lakini hii sasa, hii ni dawa atakuwa akimkunywa ili ya kumsaidia hiyo nini ioshe blood stream na aweze kukula na aweze kukunywa, lakini kwa saa hii hawezi ongea na ako kwa coma.
Tafadhali daktari. That's my only sister. That's my only sister.
Sasa ni tuombe tu Mungu asaidie, na sisi madaktari tufanye kazi yetu kama madaktari.
Haki tafadhali nisaidie.
Hapo pengine ni Mungu tu tutakusaidia, kwa sababu tunaona hata kuna mtoto mdogo, lakini na wewe pia.
Na mimi pia.
Lakini sasa ni vizuri mkae na dada yenu vizuri, kwa sababu hii lazima kuna mtu alifanya hii.
Daktari hakuna.
Si unaona results? Si unaona? Ukiangalia hiyo contact sio mzuri.
Daktari
Ndio unaona mpaka mama ameenda into coma.
ni poison imefanya. Lakini mna hiyo hapo kwa poison, hapo kwa poison.
Tutamtoa, tutamtoa.
Alikunywa tu Sprite. Alikunywa tu Sprite and then akaanguka.
Na ilikuwa kwa nyumba, mlinunua kwa barabara
Sprite tu tunakunywa sisi wote hiyo Sprite.
hiyo Sprite.
So sijui Sprite ilikuwa, I don't know, but naomba tu saidia sisi.
Sasa ile iko kwa saa hizi,
Haki.
wacha tushughulikie na atakuwa sawa.
Haki. Haki. Haki.
Sisi kama madaktari hatutaachilia huyo msichana.
Haki.
Tutahakikisha amepona na atarudi nyumbani. Yenu ni maombi.
Asante sana. Wacha niingie ndio nimshughulikie.
Sawa.
Haya.
Haturuhusi hivyo na wewe.
Wewe sasa nyinyi mtakaa hapa ama muende nyumbani kwa sababu ni siku 3.
Sawa.
Hatuwezi muachilia kama ako kwa koma.
Sawa.
Lakini result zimeonyesha. So mtajichunguza kwa ngoma mjue nini inaendelea. Asante sana.
Nikunywa Sprite tu.
Acha niende nikunywe maji. Mom, niende kunywa maji. Mom, umeamka? Mami, umeamka? Daktari! Daktari! Daktari, mama ameamka. Amka, ameamka.
Ameamka. Haya, kuja tuone. Wow, we thank God. Mama, how are you feeling? Mommy, how are you feeling?
Sis ako sawa.
Ako sawa.
Sawa.
Mami, unaweza amuka, unaweza ongea, unaweza jua mtu.
Niko wapi huko?
Uko hospitali?
Sisi ako sawa. Ai!
Uliletwa kama hujisikii vizuri, ulikuwa unconscious.
Mungu amejibu maombi.
Lakini sasa tunashukuru umeanza kusikia vizuri. Hebu fika hapo meza.
Sisi tuko hapa.
Mami, mami.
Sisi unaniona? Uko poa. Hey. Sis,
Mungu amejibu maombi yangu. Mungu amejibu maombi yangu.
Your mom is okay. Sasa tutampea tu nafasi, mnaweza omba, mtampea nafasi mkienda kwa nyumba, mumpe nafasi aongee na madawa zake akunywe vizuri na asivuke.
tunaweza enda home sasa. Sis, sis, nakupenda sana. Nakupenda sana.
Vile tutakuwa tumeziandika, lazima akunywe ndio itoe hiyo i flush out.
Hawezi vuka. Hawezi vuka. Nikiwa sis, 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 walai. Walai sis. Oh, oh, sis, you're okay. You're okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Nenda home. Nenda home.
Nini imefanyika? What happened?
Sis, don't worry. Usijali, usijali sis.
Yeah, everything kwa leo.
Twende tupikie ile tu sis. Hi.
Bado kwa mgonjwa hawezi kupika.
Yeah. But lazima aende tupikie. Tunaenda kumpikia leo.
Hata kutupikia tunaenda kumpikia leo, kesho kutwa, kesho ingine, kesho ingine, every day.
Tunaenda kumpikia. Sis, sis. You are okay. Thank God. Thank God. Thank God. Thank God. Okay, I thought I lost you. Twende home. Acha niambie daktari atusaidie. Sis. Yeah.
Tunaenda home sai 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 sai.
Sis, sis, wala. You okay?
Danger, the doctor.
Naenda home.
Hey, ma'am, I can see you're doing well. Tunashukuru.
She's okay, ashapona.
Nimeona amepona.
Ashapona.
Sasa hii nchi iko, kuna madawa hapa nimemwandikia.
Ashapona.
Naona anaendelea vizuri, sasa macho, ile kitu yako, akunywe maji mingi, akunywe a lot of fruits, a lot of fruits.
Ashapona. She's okay.
Na hizi dawa zote kulingana na vile zimeandikwa azitumie asubuhi, saa 7, jioni.
Atatumia. Sisi tutatumia.
Zote ni tatu itamsaidia kutoa maumivu.
Moja.
Hiyo hiyo soke na hii ingine atafanya nini? Ameze, alafu atakuja kutuona.
Okay.
Alafu after a month atakuja clinic.
Oh, after one month.
After one month atakuja, but just in case of anything anaweza kuja tumwangalie tena, but kwa saizi ako sawa na na apumzike na akule vizuri, ndio
Ako sawa. Ako sawa. Atakula vizuri, nitakuwa natumia.
Fine.
atumie, uhakikishe amekula vizuri, na wewe mami uhakikishe mama amekula vizuri.
Hiyo kukula hapo kwa kukula. Unampikia ugali nini nini.
Asante mama, na wewe upone na uangalie afya yako, hiyo ndio ya muhimu.
Asante.
Ukule vizuri, ukunywe vizuri na uhakikishe dawa auruki.
Sishike hapo.
Alafu usikae sana kwa kitanda, unatembea tembea ndio miguu iweze kupata nguvu.
Tutakuwa tunaenda walk.
Mnaenda walk jioni, ku exercise kidogo na kukula na kukunywa. Otherwise mtasikia vizuri, Mungu ni mwema. Haya, asanteni.
God is good all the time.
Amen.
So tunaweza enda nyumbani?
Sasa mnaweza enda nyumbani, lakini vile tumesema ufuate maagizo.
Oh, thank you.
Tutafuata.
Pole pole tu mpaka asikie mzuri.
I promise everything will be okay.
Haya, asanteni sana. Mami, quick recovery and all will be well.
Thank you. Asante.
Asante sana.
It is okay.
Nisaidie kwa
Mama, acha nikusaidie. Pole tu. Ilikubeba ukiwa umenini, ukiwa umedoze. Inaitwa coma.
kwani nilikuja bila kiatu?
Eh? Ah, ni kiatu iko.
Kiatu.
Nivalishe. Sisi kuja hivi mbele. Nivalishe. Hata kwa sisi pole pole. Acha nifungue. Pole pole, pole pole. Mweke pole pole. Leta. Funika. Utafunika mguu. Kuna kauji hapa nimekuletea. Si zaki. Si zinakupenda sana. Si
Si ufungue.
utakunywa uji. Lakini wacha mama kunywe kwanza. Kaujire. Mama atamaliza hiyo. Unajua mama miss home food.
Nani alipika uji?
Mimi ndo nilipika. Ya leo imeiva.
For sure imeiva.
Imeiva ya leo. Ya ni tamu. Si hata ulikuwa ng'anja. Venye nilikam nikileta nikichukua hizi hizi ni tamu.
Nani amepika hii uji?
Mimi obvious. Unajua unaniambia napika ugali nini, lakini leo hii nimepika yenyewe ile yenyewe.
Mimi nilikuambia, niliombea nikaruka.
Uliniombea?
Hey, wewe jana unajua kuomba hiyo siku alikuombea.
Janelle amekunywa uji?
Nimekunywa. Naenda kwenda kuongeza ingine.
Na ni tamu. Mama, hebu enda uniletee glass.
Sio glasi kidogo.
Hizo ndogo ndogo.
Usiumize mami, enda polepole.
Lete na maji. Na Fred, ni nini ilikuwa imenihappen? Unajua mi daktari hajanionyesha hiyo report. Nini haswa ilifanyika? Juu hajanionyesha na we pia nikikuuliza sijui ni nini, ama nirudi huko hosi.
So, lakini sikasirike.
Nini mbaya?
So sisi tunajua kenye umekuwa ukinifanyia. Sio kuninyima chakula. Naweza kuwa physically nimenona, lakini chakula inasaidia. Sisi mimi nilikuwa nakaa sikuli, unanipea chakula tu ya kuonja, unatuma mtoto, unamwambia mtoto akaa akuja aniambie nifue. Si surely. Surely, mi sisi
Lakini si hata wewe unajua sina mfanyikazi.
najua sisi, but ulikuwa unaifanya inaweza ati ni kama unanitesa. Sisi unawezaje nitesa surely? So mimi sisi juu sasa mimi nilikuwa naona tu unanitesa. Mimi niliamua at least nifanye kakitu tu hivi hadi usikie uchungu. Na ule uchungu wenye mimi nasikianga, ukiniambia nioshe vyombo, ukiniambia ni ukituma mtoto aniambie anicommand. Unajua mtoto ni wewe, unajua mtoto nilimbeba nikamlea.
So hufai kuosha vyombo.
Si sema sifai kuosha vyombo. But unaniambia nioshe vyombo, alafu tena unakalia hapo unaniambia kama ile siku unachukua sufuria unafanya fanya hivi, unaniambia itakuwa safi, rudia. Unajua sasa hiyo mtu hawezi fanya. Mimi ni brother yako. Hiyo ni torture. So mimi venye nilisikia hivyo, nilisikia vibaya. Nikaenda kwa Jonte. Jonte pale pale base fulani hapo.
Si nilikukataza kukaa na Jonte.
Oh, unajua Jonte tumesoma na yeye. Sasa siwezi. Unajua nikiwa mtaa huko, unaona ukiwa mtaa, ukiingia ingia mtaa, uko huwezi kosa kuwasalimia. Wao ni maboys wanakusaidia. Unaona? Ile time ya grudge. Unajua sisi hujaishi, hujaona hiyo venye grudge. Huko mtaa kuna na grudge.
So ukaenda kwa Jonte.
So nikaenda kwa Jonte nikamwambia Jonte, man Jonte, nipe dawa yenye. Kuna dawa fulani hapo inafanyanga msee ahare. Unaona? Inafanyanga watoto, but ni ya watoto, si ya watu wazima. So mimi nikamwambia Jonte nijenge hiyo dawa nikuje niwekee Janelle. Niwekee Janelle at least are are ni nini hapa. At least hata usikie ifanye fanye tumbo yake, lakini si ya kumkufisha. Sikuwa nataka sikuwa najua. So hiyo siku yenye nimewekea
So unaekea Janelle, Janelle ndiye anakufanyanga uoshe vyombo.
sasa nilikuwa nafanya hivyo ndio. Unajua sisi wewe ni sisi. Nilikuwa nafanya hivyo ndio ufeel.
Ni feel nini?
Ufeel uchungu, ufeel venye na feeling. Ile time mnanipeanga nilime huko. Yaani tu nika revenge tu nilikuwa nataka nifanye. Lakini sasa ukakuja ukakunywa hiyo maji kibahati mbaya.
Na ulikuwa unaniona nikikunywa umenyamaza tu.
Sasa nilikuwa sisi ulikuwa ushakunywa. Wewe una venye unakunywanga maji haraka. Ulipata tu hapa ukakunywa.
Na kama mimi ndo hiyo dawa ilinifanya hivyo, sasa Janelle angekunywa.
Ah, Janelle ingefanya tu are are. Unajua hiyo si dawa ya watu wazima. Ya mtu mzima ni mbaya, kwa mtu mzima ni mbaya. So Jonte aliniambia hivyo, mimi nikaleta nikamwekea Janelle.
We,
Lakini sasa ile ngori ni ulikunywa. So sikuwa na otherwise. Sasa ibidi tunakupeleka. Lakini mazee mimi nilikuwa nasikia vibaya sana. Nilikuwa nadhani umededi. Nilikuwa nadhani ushakufa. Kai. Sasa sitarudia. But usinifanyange hivyo. Mimi sinanga.
unajua saa pia mi nilikuwa na frustrated. Mtu wa kazi ameenda, pia mi hapo nime nini kazi.
Sawa si. But si tunasaidiana tu. Si unajua ni sawa kuna frustration, but ile yenye unanipiga force ni kama mimi tu nimekuja tu. Nobody. I'm not nobody, I'm somebody. Mama alituambia tukuje tukae hapa unisaidie.
Najua, lakini si hata wewe unaona nilitoka job. So hiyo frustration ya kukua jobless, pia wewe uko hapo, ushakaa 2 years.
But hata sikulangi sana. Si Kulangi sana. Kama ni kukula chakula ni kidogo.
Si issue na chakula, ni frustration tu. Lakini I'm sorry.
I'm sorry. Hata mimi I'm sorry sis. Sitairudia tena. Nimekupromise. Lakini very soon nitapata tu kazi. Sitairudia tena. I will never repeat again.
Yaani nilikupush to the extent ya ufanye hivyo.
Sikuwa na otherwise. Sikuwa na otherwise. But haitaiji repeat tena. Nimelearn hiyo mambo ya hizo dawa pia za mtaa sio poa. Si I will never do that again. Sitawahi rudia hivyo tena.
Ni sawa.
Umenisamehe?
Mi niko sawa.
Hmm?
Niko sawa, nimekusamehe.
Daktari alisema ni usikuwe na stress.
I'm just sorry. I never meant I was pushing you that far.
It's okay, no problem. It's done. It's over now. See, it's okay. I'm sorry. You see, today I've cooked good porridge for you. Huh? Kunywa kadogo. Kunywa kadogo si. Mambo itakuwa poa. But I'm sorry.
Sasa friend, ningekufa ungeambia mama aje?
Eh, haujakufa. Haujakufa. Unajua sasa the good thing hata nilisikia venye niliona nilisikia umefanya kwa kidole hivi. Nilifurahia sana. Hujakufa huko, you are alive. Thank you Jesus. Ai! Chizi, unajua venye nilikuwa nimemiss ile pizza unatupaia. Hii pizza.
Unajua nilikutana na mama huko
Wapi?
huko kwa spirit world.
Hii akakwambia aje?
Na nilikuwa nimemiss, nilikuwa nataka tu kwenda na yeye.
Hapana, sisi useme hivyo.
Alafu alikuwa amesimama hapo, alikuwa ananiangalia tu.
Hmm? Hapana, usilie. Don't cry, usilie. Usilie. Don't cry. But the good thing is you are alive. Mama alikwambia aje? Uh-uh, don't cry.
Hakuwa naongea, mi nilikuwa nataka tu niende na yeye.
Hapana, hapana, si useme hivi. Don't usiseme kitu kama hiyo, haiwezi fanyika. Uende na yeye, utaniacha mimi na Janelle na nani? We all depend.
Lakini tangu mama atuache.
I know it's not easy. Najua si rahisi. But we were tuliachwa tuishi pamoja. Tusaidiane. Please, sis. I've learned my lesson. I will never do that again. I promise you. I don't need treat. I will never try that again.
Ni sawa, pia mimi nasema pole.
I will never. I will never. Kunywa uji basi. Unajua uliambiwa ukunywe ukule vizuri. All will be fine. Janelle! Janelle alilia sana.
Sasa ningeenda ningeacha hata mtoto wangu na nani?
Hapana. Haujaenda. Uko hapa.
Yes.
Good. Janelle, come. Come, come. Zunguka hivi. Acha mama. Ah, zunguka ukuje. Janelle, tunakupenda.
Baby.
Tunakupenda sana.
Nenda uji.
We, kai.
Uji ni strong, itakufanya ukuwe healthy na utapona sasa vizuri.
Eh, na usikuwe na stress.
Hii uji iko sawa.
Stress free.
Hata mi nilikula,
Stress free. Si zake tunakupenda sana.
mimi nilikunywa hiyo uji nikatest, iko sawa.
Iko sawa.
Nakupenda.
Sisi tunakupenda.
Ikunywe yote. Hey.
Lakini sisi wewe ni mzito.
Healthy na strong.
Wewe ni mzito.
Lakini ni mzito sana kidogo.
Sisi uko na kilo ngapi?
Mi sijui.
Sisi wewe ni mzito.
Na si ungene.
Nilikubeba. Thank God.
Mi sijui pia yangu.
Wewe.
Sawa, wacha nini Fred?
Si kuna fish hapo ama mlikula venye nilikuwa usi?
Ah, iko hapo.
Ama hutaki kupika?
Imebaki.
Nilishakula hiyo kuku.
Ulishakula?
Nilishakula.
Nilikula.
Si upigie ule mtu wa kienyeji basi atulete.
Sawa. Ndapika leo, ndapika.
Utapika.
Nitajaribu nisipike mbichi.
Mami, kesho tutatupikia ile pizza.
Sawa.
Yes.
Pizza na soda.
Okay.
Soda.
Sasa si utapigia tu hiyo nini?
Alete fish.
Ah, ah, alete kienyeji, kuku kienyeji.
Kienyeji.
Kienyeji but alete
Tano. Nne.
Alete tu nne.
Nne nne.
Mbili zangu.
Niko sawa.
Moja yako. Moja mbili za mami.
Oh.
Hello.
Moja yangu.
Kaka kauji Kamau kameweka kwa.
Yes, Mr. David. You mean? Yes. Jesus. Ah, no, no, no.
Dada.
I can't believe that is a good news.
Eh?
My goodness.
Good news.
Yeah, on Monday is okay.
Monday tena.
Okay, thank you. Thank you so much. Asante.
Eh?
Mami, kuna nini?
Dada.
Hebu guess what?
Hakuna.
What?
Guess what?
What?
Guess what?
Hakuna.
Wewe guess what?
Sijaguess bado.
Umepata kazi.
Si sio job aje aje.
Nilikuapplyia. Niliapply kwa kampuni.
Oh!
Hii uliniapplyia?
Si ulisema umefanya e-commerce?
Sasa hadi mchezo ulikuwa umeniapplyia.
Si ulisema umefanya e-commerce? Amesema you report on Monday.
Monday?
Eh, so itabidi tumepigia Bolo Bespoke akutuangie suti.
Eh.
Na atutengenezee suti.
Makofi, makofi.
Oh, fundi ni mmoja.
Eh, fundi ni jamo.
Kwa mkono yako, kwa mkono yako, kwa mkono yako.
Sis. Tano. Nenda tano. Eh, sis, pole pole. Ah, wewe.